Diamond Platnumz kaamua kumdhalilisha ndugu yake wa karibu anaitwa Ricardo Momo. Huyu ni kaka yake of course, kwa wale ambao mmekuwa hamfahamu, lakini mmekuwa mnamsikia mara nyingi Ricardo Momo. Bana, kuna tukio ambalo lilitrend sana linamhusu Ricardo Momo pamoja na aliyekuwa mkewe.
Chokuichi Star.
Sisi tunasema hivyo kwa sababu alitujuza kwamba eti kamchapa taraka, lakini baada ya hapo bidada alikuwa na trend kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kuna hizo picha na video clip kadha ambazo alikuwa anaziposti kupitia Instagram yake. I say, oi, noma sana. Ni moja kati ya wanawake warembo sana pia kuwahi kutokea hapa nchini kwetu Bongo Tanzania. Lakini shida ilikuwa kwenye mavazi ambayo alikuwa akijitupia mara baada ya kuachana na Ricardo Momo, jamaa ambaye ana sifa pia nzuri sana hasa linapokuja swala zima la dini. Ni mtu ambaye anaifahamu dini sana, kwa hivyo ikaonekana kama da huyu wife bana ukofaa kabisa kumoa. Sasa mimi nikujuze tu kwamba zile mbwembwe zote za jamaa anaitwa Ricardo Momo zimeishia ukingoni, kwa sababu lile penzi kati yake yeye pamoja na mwanamke wake anaitwa Malaika oi limerudi tena, ndio kwanza asubuhi. Bana, mimi nitakuwa shahidi na mtu ambaye naamini kwa mtu yeyote ambaye uliona kile ambacho kilitokea kati ya Ricardo Momo pamoja na mkewe Malaika Cute, utakubaliana na mimi pia kwamba watu wengi tuliamini kwamba itakuwa ngumu kinomanoma kwa Ricardo Momo kurudiana na huyu mwanamke, kwa sababu baada ya kuachana na Ricardo, of course tuliona namna ambavyo mwanamama kaamua kuonesha tabia zake. Wanasema alificha makucha, hasa kaamua kuyaonesha kwamba mimi ni nani. Hasa bana, wakati nakujuza kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz baada ya Ricardo Momo kurudiana na beautiful baby wake, nikukumbushe jambo hapa. Kuna time pia watu wanasema wanandoa bana, watu ambao wapo kwenye mahusiano wakizingwana ile kutokana kabisa, yaani wewe kama mtu wa karibu usije ukachangia mada yoyote ile, kwa sababu kuna siku wewe utakuja kudhalilika. Kwa mfano leo Ricardo Momo karudiana na Malaika Cute, unategemea watu wa karibu ambao walikuwa wanamshauri Ricardo kwamba da bro, huna wife pale. Watu kama kina Juma Lokole walimzungumzia vibaya sana Malaika na wakasema da kweli pale bana ndugu yetu wa kuitwa Momo Ricardo alikuwa ameteleza kinoma noma. Sasa leo Ricardo sikarudisha majeshi, asawe kina fulani, ninyi mnaficha wapi sura zenu? Hii hapa ni jambo bora pia we kujifunza ukiwa kama shemeji ama wifi mtu wa mtu fulani, epuka sana kuchangia changia mada ukiona wawili wameachana, madhara yake ni makubwa makubwa tena. Kupitia Instagram ya Diamond Platnumz ameposti video clip inayomuonesha Ricardo Momo akiwa na Malaika Cute aliyekuwa mkewe, wakiwa wamekaa sehemu fulani hivi, inaonekana ni mida ya jioni wakipata dina na walikuwa wanafurahi wakiwa na vibe ya kutosha.
Chokuichi Star.
Aise, wengi hatukutegemea kama hawa watu wanaweza karudi kwenye urafiki sasa hivi, kama ambavyo tunawaona, yani ngeni sana kwetu hii. Na kupitisha hapa kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz Instagram, ambapo ameusindikiza na ujumbe huu hapa. Ndio maana pale mwanzo nimekuambia hivi, Simba kamdhalilisha Ricardo kwa sababu Ricardo licha ya kurudiana na Malaika alikuwa anajaribu pia kuiweka siri. Nafikiri ni kulingana pia na vile ambavyo alikuwa amezungumza kupitia interview ambayo aliifanya. Kwanza alisema aliamini kwamba amekuja kugundua ameoa mke ambaye hajafundwa. Unajua kufundwa wewe. Diamond Platnumz ameishia video hii akisema anajificha eti ndugu yetu karudi onana okay sada mie tena. Anasema anajificha eti ndugu yetu karudi, anaona haya kuweka hadharani. Asa kama Ricardo alikuwa anaona haya kuweka hadharani ili jambo, Simba kaamua kumsaidia. That's why pale mwanzo utakumbuka mimi nimekuambia kaamua kumtia aibu ndugu yake kwa sababu bwana Ricardo anakumbuka maneno ambayo alikuwa ameyatupa, lakini leo penzi limerudi. Wanasema wakati unazungumza pia jifunze kuweka maneno ya akiba. Mimi nikujuze tu kwamba itafika time hautoamini utakapoona Haji Manara na mrembo Rushaina wamerudiana pamoja. Hapo ndo utajua kwamba kwa nini kuna asubuhi alafu kuna jioni pia, na kwa nini jua huwa linaondoka usiku na asubuhi linarudi alafu sisi tunaita alfajiri. Kuna time pia maisha sio maisha mpaka uwe umeishi maisha yenyewe. Sijui kama unanielewa. Hivi ndivyo alivyoamua kutufanyia kakake na Diamond Platnumz bro ambaye anaitwa Ricardo wa kuitwa Momo. And hopeful pia utakuwa umeenjoy kwa wewe ambao ulikuwa unapenda kuona Ricardo anakuwa kwenye mahusiano, lakini kwa wewe ambao ulikuwa unafurahi kumuona Malaika Cute akiwa single na ukimtazama pia ni beautiful baby, labda ulikuwa unajipanga pia kumweka kibindoni, mimi nikupe pole, tayari mwenye dodo lake kasha alichukua na maisha yanaendelea kwa upande wao.
Chokuichi Star.
Sasa kumbe nini? Wakati unaitazama Hot Chamber, umeruhusiwa pia kunitumia ujumbe, kuniandikia maoni kupitia sehemu ya maoni hapa down imeandikwa comment. Ukiklik tu mimi Tunaenda sawa. So fanya hivyo kadri ambavyo utakuwa unawezana. Nyumbani kwetu Bongo Tanzania, mimi wananiita Sambo, unachokitazama kinaitwa Hot Chamber. Hili hapa ndio chama la wanapendwa saa hii hapa. Sasa kumbe unakosaje? Make sure that